Kang mara akamsikia mzee anaongelea masuala ya kumpeleka nje huko Marekani akafanye kazi huko kwa miaka 2, then afikirie madhara ambayo yalitokea because of yeye kuwa na Hari. Lakini anaambia kwamba tu yeye nia yake ni kumuoa kabisa Hairi. Chairman anaambia tena kuhusu hilo jambo, nataka huyo binti akafanye kazi katika factory yetu huko Daejeon mpaka mambo ambako yatakapopoa. Kama afurahishwi basi ruksa kuacha kazi. Binti akawa pia ameambiwa kuambia hilo jambo akagoma kabisa. Akaanza kueleza na achievements zake pale kwamba yani katika yote haya wamfukuze kwa skendo tu tena ya uongo. Kisha akaenda kutembea kwanza, maana mambo yalikuwa shamjaa kichwani. President Gang sasa akasikia habari za skendo na kuanza kuwa na wasiwasi kwamba Hari muda huu wote amekuwa akipambana yeye mwenyewe tu. Alafu akasikia na mpango wa mzee kwamba anataka either binti ahame kampuni au amfute kazi. Na anamwambia zaidi kwamba kama hatotaka kufanya hivyo basi bodi ya wakurugenzi inaweza hitaji yeye a step down pia kwenye kampuni. Muda huo Kang akawa anamtafuta sana Hairi mpaka akafika mgawani kwao kumuulizia. Lakini akawaita wale watu mama na baba. Hey, mama yake na Hari aliwasha moto kweli kweli, maana anakumbuka binti alisema kwamba huyu ni Mr. Gay na kwamba Mr. Gay ana miaka almost 40 kwa anavyokumbuka. Sasa inakuwaje kwamba anataka date na mwanao ambaye ana miaka 20 na ndo hamini kwa correct kwamba huyu ni Kang na ni president wa kampuni na ni kweli kwamba ana date na Hari. Muda huo Yongseo akawa ameitwa na mzee aje na huyu mtu wake ambaye wana date. Mzee akasema kwamba amemkubalia jamaa na anaona kwamba atafaa tu kurithi kampuni. Anafanya hayo sababu anataka kurekebisha njia zake pamoja na binti, hataki kugombana naye tena. Wakiwa wanarejea nyumbani kwao, Yongseo akakuta pete ya almasi kwenye kiglove box fulani hivi. Kwa jamaa ikabidi pale pale tu awai kuweza kupropose kwa binti. Hari naye hatimaye akampiga Kang na wakaisha kukutana tu Seoul Tower, ambapo jamaa anamuomba asiwe tena mtu wa kudisappear maishani mwake. Mara wakabuku room, mara mabusu yakaanza, mara hapa mara pale, mara ngozi kaanza kupunguzwa, mwishowe wakaisha kulala pamoja. Kule kwa Yongseo siku hiyo hiyo tu baadaye mzee akampigia simu sekretari Cha na kumwamuru amwache mwanae, lakini afanye kisirisiri tu kama vile ambavyo Yusufu alitaka kumwacha mamake na Yesu. Lakini kumbe jamaa alikuwa na binti, kwa hiyo akasikia kila kitu ambacho mzee amekisema. Alisha kumkasirikia tu mzee. Lakini je, baada ya kile ambacho kimetokea kwa Kang, anapatana na wazee wa Hari kweli? Well, kwanza mamake Hari aliwafuma wameshushana asubuhi na gari. Kumbuka jana alikuwa amebook room kule. Wakati jana usiku jamaa alijifanya kwamba hajui binti yuko wapi. Basi akaanza kuwakaripia sana wale wawili. Walipopoa basi wakaisha tu kupata mlo wa mchana kwa pamoja na kusherehekea birthday ya Yongseo, maana ilikuwa siku hiyo ni birthday yake kwa pamoja. Kisha Kang akafunguka ukweli kwa wazee wa Hari kwamba ana mpango wa kumuoa na vitu kama vya sampuli hizo. Lakini wazee wakawa na wasiwasi sana kitu kimoja tu, familia yao ni ya kawaida sana. Je, hatomnyanyasa mtoto wao? Mzee akaamua kumvuta Kang pembeni kabisa na kumwomba amlinde sana Hari asije kuumizwa tu na skendo ambazo zinaendelea. Na Kang anamwahidi mzee kwamba atafanya hivyo hivyo wala asiwe na wasiwasi. Hari baadaye akakutana na Minuo ambapo jamaa akamwomba radhi kwa wale ambao Yora alifanya na kwamba anakiri wale hawakuendana, kimsingi ameshamtema na kwa sasa ana mpango tu wa kutravel huko katika dunia aweze kuiona. Lakini anamwomba Hari kwamba akirudi basi wazidi kuwa marafiki, na binti anaona sio mbaya, kisha wakaisha kuagana. Yongseo na bwana wake secretary nao wanaishia wapi? Baada ya mzee wake Yongseo kutaka waachane, Yongseo akaenda kumuona mzee wake. Sio kupatana, no, alikuwa ameenda pale na barua ya kuacha kazi katika kampuni hiyo. Aliporudi home, Cha akawa amempikia chakula kitamu sana kwa ajili ya kumaliza sasa ile wiki lake la bidii. Sasa sababu binti ameacha kazi, anataka afungue kampuni yake, na Cha akamuonyesha kiasi kikubwa sana cha fedha na kumwahidi kwamba atawekeza katika kampuni yake kama akileta business plan ya kueleweka. Wakati Kang na Hari wako kazini, Kang anapigiwa simu na mtu afu anaambiwa kwamba babu yake amepata heart attack, hivyo aelekee sehemu hiyo mapema sana kwa ajili ya kumuona. Lakini kumbe jamaa alikuwa hajakata simu, watu wamemaliza maongezi. So Kang akasikia kila kitu kwa mbali, namna ambavyo mzee anacheka. Kwa hiyo akaamua kwamba Hairi ndio aende kwa niaba, wakiwaza kwamba kama wakispend time pamoja kidogo basi mzee anaweza akamuelewa na kumpenda. Lakini mzee akaisha kumfukuza tu, ila binti akaganda humo humo, mara amletee chai, mara angalie TV, na chairman akaanza kuenjoy kinamna company ya binti. Sema akawa hataki kukiri kabisa hilo jambo. Lakini baadaye madaktari wanamwambia Kang kwamba bora mzee amekuja kwa ajili ya check up, maana wamekuta kwamba ana ugonjwa mbaya sana wa moyo na hawezi kushughulikiwa hapo Korea. Kwa Kang anamwambia binti kwamba anabidi amchukue mzee waende Marekani kwa ajili ya matibabu, na anamuomba basi wakwende wote, lakini binti anaambia kwamba haitakuwa ni wazo zuri, kwani kwa sasa hivi babu ndo concern kubwa ya kwao, plus babu bado hajamridhia, kwa hiyo haitakuwa sawa kama akisema naye pia aende. Kwa hiyo wakaamua kwamba hawatovunja uhusiano, Bali watasubiriana huku mwingine yuko Marekani na mwingine yuko Korea. Mwaka mmoja baadaye, Hairi bado anafanya kazi kwenye ile department, lakini Mr. Gie na Miss Yeo wameoana sasa. So kumbuka walikuwa ni couple. Na Cha alichukua likizo ya mwaka mmoja kwenda kumsaidia Yongseo kukuza biashara yake. Kang yeye anafanya kazi katika branch ya Marekani huku mzee bado anapata matibabu huku Marekani, na inaonekana huwa wanaongea kwa video call. Lakini hii ya leo walipoagana tu, Hairi akaona article mtandaoni kwamba Presida anatoka na mwanamke mwingine tena. Hairi akaona usinitanie. Kwa hiyo akaamua kwenye siku zake za vacation, maana ndio zilikuwa zimefika, aende Marekani kukutana na huyo bwana afa amueleze. Akiwa anakaribia kuondoka, Kang akawa amefika pale Seoul kumuona na kumhakikishia kwamba zile ni rumors tu na sio kweli. Na anaambia kwamba mzee amemwambia asirudi tena Marekani mpaka ampatie kitu kilichomo katika ndani ya box ambayo ameishikilia. Alipolifungua hivi na kumuonyesha ilikuwa ni pete, na akaamua kupropose kwake ili basi amuoe siku kadhaa zijazo. Binti akakubali na wakaishia kubusu pale na sinema ikainaishia hapo, happily ever after. Mimi ambaye nimekusogezea recap hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho naitwa Winani, na asante sana kwa kujikuta hapa. Shukrani pia kwa wanafamilia wapya waliojiunga na community hii, na as always asante sana na kwaheri.